Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, vinu vimeumana. Diamond Platnumz ametema cheche na kutupa darasa la bure kabisa. Nadhani hii ni kufuatia kauli ya bosi wa EFM pamoja na TVE, namzungumzia MAJIZZO. Kuna kauli ambayo alizungumza siku ya juzi wakati anafanyiwa interview kwenye kituo chake kile cha habari. Nazungumzia EFM pamoja na TVE. Kuna kauli alizungumza kuhusiana na mtandao wa YouTube. Kuna baadhi ya watu waliafikiana naye, lakini kuna baadhi ya watu waliona kama anazingua. Alisema kwamba YouTube sio sehemu sahihi ya kupima ubora wa msanii, kitu ambacho watu wengi wamekipinga, lakini pia kuna baadhi ya watu wameungana naye. Sasa Diamond Platnumz leo hii amekuja kutujuza umuhimu wa YouTube kwa wasanii wetu kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Amekuja kutujuza na kutuelewesha. Hili ni darasa la bure. Nadhani hapa pia anapewa somo MAJIZZO ili ajue umuhimu wa YouTube kwa wasanii wetu kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Jamani, naomba nikusomee ujumbe mmoja baada ya mwingine. Alikuwa na post kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Hili ni darasa la bure kabisa. Kama ulikuwa unakimbia hesabu kule kipindi unasoma la 3A au la pili C, basi njoo hapa usikilize somo la bure kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kuhusiana na umuhimu wa mtandao wa YouTube kwa wasanii wetu. Kwanza kabisa alianza kusema kwamba somo streams ni mauzo kwa njia ya kusikilizwa, ambayo hii tunaipata mara nyingi kwenye digital platforms ambazo watu wanasikiliza miziki lakini pia wananunua miziki. Alafu kuna kitu kinaitwa views, ni mauzo kwa njia ya kutazamwa. Hiki mara nyingi kinapatikana YouTube. Wasanii wengi sana duniani wanategemea haya mauzo kwa njia ya kutazamwa kupitia mtandao wa YouTube. Alafu kuna kitu kinaitwa downloads. Haya ni mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Unapopakua basi unatoa shilingi pale, I mean fedha, then unapata wimbo wa msanii husika, kama ni Spotify, kama ni iTunes, kama ni sijui wapi, msanii anaweza kuingiza kipato kwa njia hiyo ya downloads. Tanzania, platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu wa muziki ni mtandao wa YouTube. Sio Tanzania peke yake, ni East Africa nzima kwa ujumla. Watu wengi wanategemea sana mtandao wa YouTube kutazama kazi za wasanii wao wanaowapenda na vitu vingine kama hivyo. So akasema kwamba platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu hapa Tanzania na East Africa nzima kwa ujumla ni YouTube, na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views, tafsiri yake jamani ni mauzo, sio kuuza sura. Akisikia views anaweza akafikiri ni maoni tu ya mtu. Views jamani ni mauzo kwa njia ya kutazamwa. Diamond Platnumz ametupa elimu ya bure kabisa. Hiyo ni moja. Halafu ya pili akaja kutupa mfano. Ni mwalimu ambaye anakuja na mifano iliyo hai. Akaja na mfano wa ngoma yake ya Wa. Nikikutajia hizi namba jamani na fedha ambayo imeingia kutokana na wimbo huo wa Wa. Jamani, tunaambiwa kwamba wimbo wa Wa ulipofikisha views milioni 39,358,770, tunaambiwa kwamba wimbo huo ulitengeneza zaidi ya euro ni euro 32,266 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 89,869,867.07. Anatupa mpaka zile senti. So unaweza kuona jamani ni namba kubwa kweli kweli na fedha ni nyingi mno. Msemo wa Baba Levo anasema kwamba wimbo huo ulipofikisha zaidi ya views milioni 39 uliingiza milioni 89.8 na zaidi za Kitanzania. Du! Jamani, kuna watu wanapiga hela kweli kweli. Alafu akasema kwamba hivyo unaposikia neno views sio ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution, sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. Jamani, jifunzeni. Ndio ujumbe ambao aliuandika, alafu akatupa short hapo ya kithibitisho, na kweli naona kabisa hizi hapa jamani, hizi hapa numbers don't lie. Jamani, hizi hapa kila kitu. Right now ina watazamaji wangapi? Uta cross multiplication hapo alafu utapata ina zaidi ya milioni 60, utapata fedha ambayo imeingiza baada ya kutazamwa na watu wao zaidi ya milioni 60. Hapa ilikuwa ni milioni 39 tu, lakini fedha ndo hiyo tena milioni 89. Je, Sasa hivi milioni 60 hawa watazamaji watakuwa wameingiza fedha kiasi gani? Cross multiplication tupate jibu. Alafu akatoa somo lingine akasema kwamba na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hicho cha fedha pia. Inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kwa sababu waweka matangazo wanaweka budget kubwa. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia. Jamani, mmepata somo kwamba sio kila tu ukiingiza watazamaji basi unapata hizo fedha. We kama ni loko, kama we ni msanii loko, wimbo wako ukitoa unatazamwa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, basi fedha yako pia itakuwa ndogo. Kama wewe ni international artist umejipambanua zaidi, basi posti ngoma watu wakitazama kutoka sijui Marekani wapi, Uingereza sijui wapi, basi na fedha yako pia inakuwa nyingi. Pesa ni nyingi mno. Msemo wa Baba Levo. Alafu akatoa somo lingine tena kuhusu trending. Akasema kwamba neno trending tafsiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kukifuatilia kwa kukitazama ama kukisikiliza. Na kama kijana, jukumu liko mikononi mwako ni either ubuni ujinga ili watu wafuatilie au ubuni kazi ili inavyo trend ikuingizie kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kabuni kazi na ikatrend, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa pia zaidi na zaidi na zaidi, ili awe mfano bora na wengine nao wabuni kazi, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angeweza kuweka video za utupu tena katrend kiurahisi na kulitia aibu taifa. Mbona hapa kama kampiga dongo tena Harmonize jamani. Alafu akaposti ile ngoma ya Mbosso Khan ikiwa number 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube ya Baikoko aliyomshirikisha yeye mwenyewe. So kitu ambacho anakizungumzia hapa Diamond, mimi nimempata vizuri kabisa, ni kwamba vijana tujaribu kujikita zaidi kwenye kufanya kazi, na kwa upande wa wasanii waachie ngoma ambazo zitapendwa katika nchi mbalimbali. Lakini hapa kuna mahali kama kampiga kijembe hivi Harmonize kwamba unaweza kutrend tu kiurahisi kwa kuposti picha au kwa kuchapisha au kwa kuweka video za utupu pia ukatrend kiurahisi tu. Lakini ukiona kijana kaamua kujikita zaidi katika kazi, amefanya kazi, ameenda kushoot video nzuri, basi anatakiwa kupongezwa kwa hicho ambacho amekifanya. Ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa somo kwa baadhi ya watu ambao pengine waga wauoni umuhimu wa YouTube kwa wasanii wetu kutokea hapa East Africa. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaongoza kwa tuzo kwa hapa nchini Tanzania, sio nchini Tanzania tu, ndo msanii ambaye ana tuzo nyingi kwa wasanii wote wanapatikana nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia ndo msanii ambaye anaongoza kwa nyimbo zake kuuzika zaidi kwenye platforms nyinginezo huko kama Apple Music, sijui Boomplay, Apple Music, sijui Audiomack, sijui wapi. Ndio msanii ambaye anaongoza huko. Ukiona amekuja hapa kutetea maslahi na umuhimu wa YouTube, ujue kabisa anaona umuhimu wa YouTube na anaujua na kuutambua umuhimu wa YouTube. So hapa ni kama amemjibu MAJIZZO, lakini pia naona hapa mwishoni ni kama karusha kajabari hivi kwa Harmonize, au unaonaje au sio? Ebana, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.